Miongoni mwa wanamuziki tuliojaliwa, maana nimesema neno mwanamuziki na maana kubwa, nisingesema msanii, namaanisha mwanamuziki. Miongoni mwa wanamuziki tuliojaliwa hapa Tanzania ni Damian Soul ambaye leo katika Chill na Sky nitakuwa naye hapa. Naamini kuna mengi sana ya kufurahisha zaidi kwa sababu atatuburudisha pia kwenye kipindi hiki cha leo. Karibu sana kwenye Chill na Sky. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Hii ni Plus TV na mgeni wangu ndo huyu hapa niliye naye, na wimbo mpya sasa hivi unaitwa Nothing But Love. Hamna kitu kingine zaidi ya upendo, au sio?
Hakuna.
Karibu sana Damian.
Asante sana.
Mara mwisho kuonana kuzungumza kwenye interview kama hivi kitambo kidogo.
Yeah. Ah, sana sana.
Kuna mabadiliko mengi sana kwako, kwangu yametokea katikati hapa, au sio?
Kweli kweli sana. Huwezi kuamini, unajua nikirudisha tena mara mwisho tulikuwa Dizim.
Yeah.
Can you imagine?
Yes.
Tukafanya interview moja hivi nzuri sana.
2017 nadhani.
Ai, yeah.
So miaka mitatu.
Yeah bro.
Mengi yametokea hapa katikati.
Sana sana sana. Watu wamekuwa wazazi, watu wamekuwa
Wewe hasa. Hongera sana mzee.
Asante, asante sana.
Baba Queen Majesty.
Majesty, yeah. Queen Majesty.
Okay, mtoto wa kike.
Yeah, mtoto wa kike.
Hongera mzee. Ana umri gani sasa hivi mtoto wetu?
Nashukuru. Mwaka mmoja na miezi miwili.
Okay. Yeah.
Alizaliwa mwaka jana mwaka jana tarehe 6 mwezi wa 6. Yeah.
Blessings.
Blessings kabisa.
Amekuja na baraka gani?
Mtoto kaja na baraka nyingi sana.
Okay.
Kaja na baraka nyingi zingine, unajua watu wengine sisi tunaogopa kamera kuongea vitu vingine, lakini katupa neema.
Yeah. Sure. Yeah.
Unajua before nilikuwa nafikiria, lakini ni tofauti sana kabla ya mtoto kuja, mawazo yangu sehemu kubwa yakabadilika, lakini pia namshukuru Mungu kwa mwanamke aliyenipa, mama huyo mtoto amekuwa baraka.
Okay. Yeah.
Nikaanza kufikiria tofauti. Unajua sisi ambao tulipata tu privilege ya kuzaliwa mjini, tumekuwa na kitu fulani cha kubweteka sana.
Okay.
Maisha yale, kesho ipo, lakini huyu mtoto kanifanya nikaanza kupanua hata ile wanasema ni mipaka yangu. Akanifanya nikatoka kuona vitu vingi, fursa zilizopo Tanzania na kuinvest kwa ajili yake. Kwa hiyo ni baraka sana niseme.
Okay. Oh yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah.
I see. Maisha vipi yanakwendaje?
Mungu mwema. Mungu mwema.
Kwako gitaa, ukipita kwenye social media, kwenye account yako ya Instagram, kifaa ambacho unakiona mara moja tu baada ya kuangalia picha yako ni huyu bwana huyu, gitaa hili.
Yeah. Yeah. This bay.
Na sasa hivi mtazamaji utaona unyama atakaotufanyia hapa in between maongezi yetu, lakini naona kama vile umemzoea sana sasa hivi bwana gitaa.
Bana, huyu bana amekuwa rafiki yangu. Huyu bana amekuwa akinipa kuna wakati mwingine washikaji zangu wale wanaonipenda na wale ninawapenda wanajua na kuwa adimu kwao. Lakini napokuwa adimu kwao basi niko na urafiki hapa, ananipa wakati mzuri kufanya mazoezi na kuendelea kumfahamu zaidi kama rafiki, kufahamiana.
Okay. Okay.
Kumbe hapa nikiteleza, nikikosea hapa kumbe nadondokea hapa.
Yeah.
So imekuwa ni baraka pia.
Okay.
Yeah.
Katika hiki kipindi cha miaka mitatu ambayo hatujazungumza on camera, kimuziki kwako imekuwa ni safari ya namna gani kwenye muziki wako?
Yeah. Kimuziki imekuwa ni safari ina changamoto, imekuwa ni tamu lakini ni chungu pia.
Okay.
Kwa sababu ukiangalia aina ya muziki naofanya na soko lilivyo, ilikuwa ina ukakasi kidogo. Kwa hiyo na unajua katika haya mambo sasa hivi tena imekuwa sio kipaji, imekuwa ni biashara, kwa sababu pia una majukumu.
Okay.
Hizi news zenyewe hizi ikikatika moja huwezi kuweka moja, unabidi ununue zote. Hizi news package yake ni 30,000.
Oh.
Sasa unaweza ukaamini na kama ili liweze gitari lilie vizuri na toni nzuri, labda unatakiwa kubadilisha kila baada ya mwezi.
Okay.
Kwa hiyo huyu naye kama ni mtoto anahitaji pampers, diapers na vitu kama hivyo.
Oh yeah.
Lakini pia changamoto zimekuwa kadhaa, lakini pia ni sehemu ambayo imenisugua akili yangu na kuanza kuona fursa nyingi mbalimbali na kuweza kufit. Kwa sababu Ingekuwa hamna nisingekuwa hapa tena. Kwa hiyo imenisaidia katika hii miaka 3, nimejikuta nimegain zaidi, hamna kitu ambacho nimelose. Lakini yale maumivu yamenifanya niwe bora.
Okay.
Yeah.
Na nafahamu kwamba muziki unaofanya kama ambavyo wewe mwenyewe umesema sio popular kwenye airwaves, kwenye mawimbi yetu ya radio, kwenye TV na vitu kama hivyo.
Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Lakini kwa kadri ambavyo nimekuwa nikikufuatilia, nikikufahamu na kuona ni mtu ambaye umeamua kustick pale pale na haulalamiki. Unadhani kwa nini una hiyo attitude?
Nafikiri ni focus na ile ndoto, kwa sababu tunatofautiana katika kuota, lakini ndoto yangu nilipoanza mziki before nilikuwa napenda sana. Mi ndoto yangu ilikuwa ni kuwa rap star, kwa sababu nimezaliwa kwenye hayo mazingira.
Oh yeah.
Mi ni mzaliwa wa Sinza pale. Kwa hiyo miaka kati na kuwa hip hop ilikuwa yani ndio mchezo, yani kwamba unapokuwa kijana hujui kurap, hujui ku freestyle, wewe yani unafanya nini mtaani? Kwa hiyo unaweza kukuta 90% ya vijana au wale watoto ambao mnakuwa mnataka na role model wenu fulani.
Yeah.
By that time Saigon alikuwa, unajua, alikuwa on top of his game.
Saigon ni mtu wa Sinza pia.
Hey, Saigon ni mtoto wa Sinza kwa Remi pale.
Okay.
Yeah. Na yule bro alikuwa na exposure kubwa sana kwa miaka ya zamani sana.
Sana.
Zamani sana alikuwa na exposure. Na mimi nilipata bahati ya kumuona kwa muda nikiwa mdogo sana, kwa sababu wazazi wetu walikuwa ni family friends na tuliishi katika huo mtaa mmoja. Kwa hiyo nilipokuwa nikimuona yule bro, yani mimi nilikuwa natamani kuwa kama yeye, kuanzia dress code, flow, very flexible, akiongea Kiswahili, Kiswahili kizuri, sanifu, Kiingereza yani ndio hatari.
Jamaa kwa Mnyamwezi, uongeaji wake ule. Yeah, Kiingereza hatari.
Lakini yule jamaa pia alikuwa, mimi namconsider kama mtu magenius, ambapo baadaye pengine watu wengine walitofautisha ile akili zake nyingi na kitu kingine.
Okay.
Lakini pia alipata fursa kuwa kwenye cameras. Unajua alikuja na vile vipindi vyake, unakumbuka East Africa.
Yeah.
Yeah, yani ndio ikawa more kwa sababu kuna hip hop base, yeah.
Iko hip hop base, eh? Yeah.
Unajua kuna muda alipotea alafu akarudi.
Yeah.
Aliendaga UK kama miaka 10 hivi na kitu nadhani, au miaka kadhaa 7 8. So mimi nika yes, yule bro yuko namfuatilia, lakini hakuwa na social media. Kwa mimi naenda kununua tape zake zile za zamani na balozi za Diplomat.
Yeah.
Nasikiliza some kama zile records ambazo hazikuwa hazikwenda sana viral kwenye media. Yeah, lakini ndoto ikawa inabadilika taratibu. Nilipofika kipindi fulani nikawa napenda sana kuimba, umri fulani. Lakini mambo ya kuimba unajifunza wapi? Nilikuwa sio mwimbaji mimi kwanza kabisa. Nikiimba hivi unaweza ukakimbia ukaenda huko. Lakini foundation yangu, mama yangu alikuwa mlokole, kwa hiyo nilikuwa naenda kanisani, ananiacha Sunday school, natoka. Nadhani ile vile vitu vilikuwa vinaingia taratibu. Na nilipofika wakati sasa, maisha yalinipiga kidogo.
Okay.
Umjini mjini na uniuni, ilikuwa mapema sana. Sinza ni sehemu mojawapo ambayo vijana walikuwa wanaanza kuharibikiwa mapema. Na nikiongelea hivyo kwa maana watu wangu ambao lika langu nilikuwa nao wengi, ukikutana nao sasa hivi, asilimia kubwa wanaweza kuonekana wazee sana kutokana na maisha yani ujanja ulianza mapema, na unajua ujanja ukiuruhusu mapema unavyokuweza kukuvuruga mapema.
Oh. Sure.
Lakini Mungu kwa neema yake akanitunza. So kuna muda nilikataa, nikasema sitaki kuishi haya maisha, sababu nimeona marafiki zangu wengine wanafariki, wengine wanaumia, wanapata mangeu na nini na vitu kama hivyo. Nikasema nikabadilisha mtazamo, nikabadilisha maisha yangu, lifestyle yangu yote ikabadilika. Nakaa na nakumbuka babangu mdogo ambaye alikuwa tuliishi naye nyumbani kabla ya kupata kazi. Kwa hiyo alikuwa huyu babangu mdogo, anko wangu, alikuwa kama rafiki yangu, alikuwa kama kaka yangu, sababu alikuwa ni mdogo katika familia.
Okay.
Kwa hiyo baadaye nilipoenda pale, nakumbuka kuna dada mmoja akaniconvince, tulikuwa nakaa pale chuo kikuu pale, hapa UDSM, kwenye hizi flat za kwanza unapoingia geti maji.
UDSM hapo.
Kwa hiyo dada mmoja akananiona huyu kijana, by that time yuko nasukasuka nini, Hapo katikati watu walionijua kwenye industry walivyoniona mwanzo walikuta nina low cut wakajua, lakini lifestyle yangu walionijua tangu nakuwa walikuwa wanajua hizo mbwembwe, huyu kijana alikuwa anapenda hayo mambo.
Yaani kiufupi ulikuwa bisho wewe.
Bisho kweli kweli bro.
Ah.
Kwa bisho kweli kweli. Kwa hiyo baadaye maisha yakabadilika, nikabadilisha mfumo wangu wote. Takriban miaka 5, 6 sikuwahi kuhusika na mambo ya wanawake, vilevi vyovyote, uvutaji wa kitu chochote. Kwa hiyo nikawa sober completely. Nikarudi tena shule, nikaenda Uganda. Niliporudi nikakuta mambo mengi yamebadilika sana.
Ulienda Uganda kusoma au ulienda kufanya kipindi gani?
Yeah, nilienda kusoma pia. Hicho ni high school yote. High school na college.
High school tumesoma Uganda. Oh, okay.
Yeah. Baadaye niliporudi nikasema ngoja niende hood tena nikaangalie. Nilipokuta hood nikakuta washikaji zangu wengi yani hakuna maisha, hakuna inspiration. Kwa hiyo nikasema okay, sasa nafanyaje? Ngoja nibaki tu huko. Kwa nikawa nafanya gospel. Nakutana na Ludigo tena sasa. Ludigo ananirudisha tena sasa, bana, kuna marafiki zako uliowakimbia, washikaji zako, njoo huku sasa hivi tunasababisha record. Sasa si nimepotea miaka mingi, narudi mtaani nakuta tayari akina Ramadi wanamiliki. Ramadi is my homeboy. Tumekuwa pamoja kabisa, tumekuwa yani homeboy wangu.
Tangu kitambo yani. Okay. Naye Sinza moja.
Sinza. Kwa hiyo baadaye nakuta Sababisha, and then Ludigo ananirudisha sana kwenye track sasa kwamba hiyo gospel yako tunaweza tukaifanya hapa. Kwa hiyo ikawa inspiration, ndo hapo direction yangu ikawa imebadilika sasa. Nataka nimeshaanza kumaster kuimba. Na nilipoenda kule shule, shule nilisoma Uganda high school, walinipa kibali cha tofauti sana. Nilienda tayari niko na focus, niko na hiyo vision kwamba nataka kuwa mwimbaji, nataka kuwa mwimbaji fulani wa aina fulani, na ndoto yangu haijai kufa mpaka kesho, nataka ni achieve kukamata Grammy.
Oh yeah. Last time uliniambia pia hivyo.
Yeah, so nikasema baadaye nikafanya research watu wanaopata Grammy ni watu namna gani, na wanafanya muziki gani?
Mziki gani wanafanya?
Naona kina Black Mambazo, naona kina Salif Keita, naona kina nani, Angel Kikijo.
Angelique Kidjo. Yeah.
Yeah. Sasa nikasema huu ni aina gani ya muziki? Lakini mimi nilikuwa na upendo ule muziki, kumbe sikuwa najua ni muziki ambao baba yangu alikuwa akiucheza sana tangu nikiwa mtoto, kina Mory Kante, African lakini classic, Youssou N'Dour, yeah, Youssou N'Dour.
Yeah. Na hiyo Sondo.
Yeah, so, na kina Yvonne Chaka Chaka, mamangu alikuwa mlokole kumbuka.
Yeah.
Kwa hiyo alikuwa anasikiza sana Rebecca Malope na hizi records za watu kutoka South Africa, kwa sababu mamangu Mnyakyusa wana hizo, wanaingiliana baadhi ya melos.
Oh yeah.
Ukiwasikiza Wanyakyusa uimbaji wao na sana watu wa Songea, Wanyakyusa, watu wa kusini wote wanafanana baadhi ya mianguko au milio. Unajua sometimes wanaimba kama wanalia.
Okay.
Yani kuna kitu fulani kinakuwa ni soul fulani ya Kiafrika inakuwepo sana. Kwa hiyo nikasema mimi nataka hii direction na nitastick hapo. Kwa hiyo hiyo na tayari nikawa nimepata misingi. Baadaye nikawa sasa kijana wa kanisani miaka takriban 7. Nimeenda sijui chochote, lakini nijifunza miaka 7, very committed, asubuhi, mchana, yani mkubwa, Monday to Sunday, kwa sababu kipindi hicho nilikuwa sina mitikasi, kwa maana kuna mimi nilipoteza wazazi.
Fululizo hapo. I say. Okay.
So ilitokea mwaka 2005 nakumbuka nilipoteza mama wa kwanza, 2007 baba akafuata.
Baba.
Kwa hiyo nilikuwa kwenye kipindi fulani cha sintofahamu, na kumbuka 2000 na hiyo 2000 na nyimbo yangu ya kwanza kurekodi alinirekodi J Joe mwaka 2000.
Jejo huyu.
J Joe wa Four Cruz Flavor.
Okay.
Unajua J Joe alikuwa ndo yupo kwenye Four Cruz Flavor, the best group ya R&B katika historia ya Bongo Flava.
Oh. Ambao sio yuko Mr. Paul pia au?
Mr. Paul, J Joe, Musa Tagalile na mwingine alikuwa anaitwa nani? Makay.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo J Joe tayari alikuwa na exposure, anajua kutumia mashine nini, unajua. Mi dogo wa kitaa, so tuko kwa Eric Temba pale. J Joe akasikia bana, kuna dogo anachana. Tuko pale mimi mshikaji wake Eric Temba. Eric Temba akishua vifaa pale nini, tunaingia tunachana, J Joe anarekodi mwaka 2000.
Baada ya 2005 hapo maisha yakabadilika. Dogo Janja akaamua, yani ndio huyu, yani sio Dogo Janja Janjaro, Damian Soul by that time was
Mm. Yeah.
nikaenda shule nikarudi, nikabadilisha mlengo.
Mm.
Kumbuka mwanzo ilikuwa ndoto ni kuwa hip hop star, kwa sababu yule kuna mtu yuko mtaani kwako umemuona kuanzia mtoto na unaona lifestyle yake na unamuona kwenye TV, unaona yani uwezo wake wa kufanya mambo.
Yeah.
Alinivutia kusema kweli.
Okay.
Lakini baadaye nilivyokuwa sasa committed na mambo ya kanisa, nikapata nafasi ya kujifunza mziki sasa. Nakumbuka kuna mama yangu mmoja pale kanisani alipigana sana, alikuwa anaitwa Mama Msimbazi.
Mm.
Mungu ambariki sana yule mama. Yule mama alituona mimi na rafiki yangu mmoja ambaye ndio tuliongozana kwenye hilo kanisa. Sio kanisa ambalo mamangu alikuwa anasali.
Mm.
Ilikuwa Winners Chapel. Kwa hiyo yule mama alipotuona, alituona tangu tunakuja pale kanisani. Sasa yule mshikaji wangu mwingine alikuwa mwanamuziki wa Bongo Flava. Alikuwa anaitwa nani yule? Alikuwa na nyimbo yake zamani, I like it boom boom, alikuwa Tip Top Connection.
Okay.
Alikuwa mtu wa Mwanza nakumbuka. Yule kijana alikuwa na bridge. Kwa hiyo yani by that time bado ya mambo hayajaingia ingia sana. Vijana vipi kanisani ma bridge bridge. Lakini mimi sikuwa na bridge.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa yule jamaa, yule mama akasisitiza sana pale kanisani. Vijana wanaokuja tu hapa kwenye kwaya, tafuteni mwalimu, kwa sababu kanisa lile la watu matajiri, sio kwamba hata kama vipi, hata kama hawezi hawa, sisi wewe nakujua mama fulani mama fulani, toa hela hapo, toa hela ili tukuze hii timu yetu hapa.
Mm.
Kuna vijana wadogo ambao hao wata take over baadaye.
Mm.
Kwa hiyo akainvest, nikakumbuka tukapata mwalimu mmoja anaitwa Mwalimu Gabriel. So akaanza kutupiga darasa kanisani, lakini alikuwa analipwa.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilikuwa sikosi kuattend kwa sababu nilikuwa na ndoto ya kupiga hivi vifaa. Nikaanza kujifunza piano, drums na bass guitar. Gitaa ilikuwa gumu sana kwangu, lakini nikasema gitaa kwa sababu hili gitaa ni acoustic, nitaenda sehemu ambapo hakuna umeme nitapiga. Nikiwa napiga hichi kinanda, what if naenda sehemu hakuna umeme?
Mm.
Kwa hiyo mama alisisitiza na tukaanza, na baadaye ile darasa likaja, alikuwa hudumu sana, alikafa. Wale walivyokufa na watu waliokuwa kwenye ile darasa nao kama, lakini mwenye ndoto yake akaendelea kuchanja.
Wakasambaa. Okay.
Nikaendelea kufanya mazoezi binafsi. Nilivyoenda tena shule hapo Uganda high school, nikaombewa nafasi ya kwamba nilikuwa tu na proposal yangu kwamba mimi napiga gitaa, napenda hizi zile wakati ambapo kuna wakati ambapo watu wanaenda kucheza mpira, wanaenda kucheza basket, mimi naweza kupata nafasi ya mimi kucheza gitaa langu, yaani hii ndio sport yangu mimi naweza mkuu wa shule akanielewa, alikuwa ni Black America nakumbuka, ndio owner wa ile shule Eagles Nest pale Kampala. Akasema, na yeye ni mwanamuziki, sikuwa najua.
Mm.
Akasema, hey, by the way, hapa kwanza shuleni kwetu kila Friday kuna kitu kinaitwa flag ceremony. Wanafunzi wanaonyesha talent zao, kuna jukwaa kubwa nini, shule nzima inakutana. Kwa hiyo kama ana hicho kipaji ni vizuri, as long as sio muda wa prep anapiga gitaa, muda wake wa binafsi ule na ambao watu waenda kwenye michezo mingine, haina tatizo.
Mm-hmm.
Kwa hiyo pale ndo muda ambao nilikuwa najifua sana. Na nikakutana na rafiki yangu mmoja pale shule, alikuwa ni mtoto wa mchungaji, anajua kupiga vyombo zaidi ya vitatu, mkali sana yule kijana. Kwa hiyo tukawa tunabadilishana maujanja. Mimi nilikuwa tayari na ile nimetoka hudu, kuna najua kuandika, you know, hip hop, ku freestyle huku na kule. Kwa hiyo ile art ya kuandika niko nayo. Niko kwenye art ya kutengeneza melody sasa na kuambatanisha kile nilichoandika.
Okay.
Kwa hiyo kikawa kina impress watu pale shuleni, na baadaye sasa nikafunguliwa katika ango nyingine, nikaanza kuona Black American singers wakani inspire sana. Kwa hiyo hip hop ikawa ndio ile foundation na ile tradition kwa maana mimi nimezaliwa wazazi wangu watu wa hawajatoka mjini, wametoka sehemu mikoani.
Mm-hmm.
Kwa hiyo wana culture zao. Ndugu zangu wakioana, wengine tunapelekwa, wengine walikuwa wanafanyia, baba yangu alikuwa mkubwa katika familia.
Mhm.
So vikao vingi vinafanyika, yeye ndo ana muamuzi. Kwa hiyo katika harusi, nakumbuka ile kufanyika harusi pale pale nyumbani, tulikuwa tuna compound kidogo pale Sinza ya mmoja wa wadogo zake baba. Kwa hiyo wakaleta dogoli pale. Kwa tangu mtoto majirani zetu wa Manyema nao wanaozesha ozesha, watapiga vigoma vyao usiku.
Mhm.
Kuna wanani hapo wa Makonde wanawanga nao, unajua kuna vigoma vyao vya usiku saa 8 si sherehe, unajua kuna culture kadhaa yani. Kwa hiyo ile tayari nilikuwa nayo kama foundation. Kwa hiyo nilikuwa najifunza kitu kipya ambacho ni majazz, soul, naanza kuwa expose sasa.
Mhm.
Natoka kwenye ulimwengu wangu, ushamba wangu, naanza kuwa blushed, naanza kujifunza hizo international hizo categories ambazo sisi labda Bongo hatuzisikii sana, ziko familia katika radio zetu kama majazz, masoul.
Yes.
Of course tuko familia na hip hop, lakini mziki ni mpana, kuna ma blues huko. Baadaye nikaanza kuanza na akili sasa zile za shuleni, unajua mambo za reasoning hapa ikitoa moja iweka hii, kwa hiyo nikanafanya hiyo kwenye mziki, nachanganya changanya rangi. Baadaye nikajikuta kwenye fusion kwamba na kitu fulani cha asili kimenikuza, ni kama kilikuwa kwenye ubongo wa nyuma, sasa najua kinakuja automatically kinanikumbusha, yani kama kitu kinanipa memories za vitu fulani, mapigo fulani.
Mhm.
Na hii sasa knowledge ya gospel ambayo nimeipata, ambayo nimejua jazz, na nikajikuta sasa pale ile ndoto ikawa imejikuta yenyewe kwamba Damian, unapotakiwa kwenda ni pale. Hiyo ikanisababisha kutopoteza focus mpaka kesho, kwa maana tayari nimepewa msingi wa mziki, lakini pia nimekuwa na mapenzi ya mziki, kujifunza vyombo, lakini pia nina ule msingi wa hood, ile hip hop na jinsi ya kuandika andika, na pia msingi wa hizo tradition, yani kwamba kuna vigoma vigoma, na ndio maana ikaja kuwa sasa nilipojua kwamba hawa wanaoshinda Grammys hawa wanapiga haya mafusion ambao ukisikiza chord unaanza kushangaa mziki very jazz labda au very soul, lakini vigoma unasikia vile vigoma vinavyolia ni kitu fulani ambacho kikichokonoa vizuri unaweza ukakikuta wa Masai wanacho au wa Makonde wanacho, na watu wengine hapa kati hapa watu wa Dodoma Wagogo wanacho.
Mhm. Okay. Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo baadaye nikapata tena fursa ya kusoma mziki. Kuna program fulani ilikuja na watu wa European Union waliinvest hela yao nyingi, nikafanya audition nikapita. Ilikuwa inaitwa Muda Music and Dance, ipo mpaka sasa hivi, lakini by that time wali kwenye hiyo miaka ya katikati hapa, sio zamani sana, hivi karibuni ilitoka fursa kama miaka mitatu minne, ambao watu ambao wanataka kujiendeleza, wanajua mziki, labda wako sehemu fulani wanataka kujiendeleza. Sasa mimi nikagundua sina ile music theory, nitaka kujifunza, napenda mziki, nikasema hebu nijifunze hii. Sijawahi kupata nafasi ya kuwa shule tangu kipindi kile ambacho yule mwalimu alitupiga tu ka foundation akapotea.
Yeah.
So nikaanza kujifunza, nikajua vitu vingi, nikajifunza kwenye music culture. Na aliyenifundisha alikuwa ni Dr. Mapana. Nadhani sasa hivi ni professor, ndio mkuu wa idara ya music department, University of Dar es Salaam.
Okay.
Kwa hiyo nikawa napata kujua makabila yangu, mapigo kama Wamasai wanapiga kwenye nini, before wazungu watuletee magitaa tulikuwa tunapiga nini. Kwa hiyo ikanijenga zaidi kuwa na ujasiri wa kuchanganya sasa yale maarifa na vile kama mimi mtu mbunifu kuweka ubunifu wangu katika sehemu ambapo na uhakika kwamba hebu ngoja ni apply hii knowledge hapa hapa hapa.
Okay.
Kwa hiyo ni kamchezo fulani katamu. Najua ndugu yangu wewe mwenyewe ni rapper, so unaweza ukaelewa kwenye michezo ya mashairi unapojaribu kutafuta science fulani na katafu ingine na kubali, ni kitu fulani kinafurahisha wewe mwenyewe binafsi na pia yule anayekutazama anayekusikiliza.
Yeah. Yeah, yeah. Okay.
Kwa hiyo ndo nikaishia hapo, lakini nikasema siwezi kupoteza focus kwa sababu ni kitu kinachonipa raha, lakini pia goal yangu ni kushika hiyo Grammy, kwa sababu niliona kama kuna sehemu zingine niliwahi kufeli kwenye maisha, basi muziki ni sehemu ambayo sitakiwi kufeli, kwa maana natakiwa niwe na distinction katika level ya juu Ili kuweza kuwa inspire wengine, kuambia kwamba inawezekana, unaweza, haijalishi unatokea wapi, lakini unaweza kuachieve kama vile Bob Marley ametoka Kingston, ni sehemu ambapo alikuwa sio sehemu ya heshima sana, lakini tunashangaa leo Jamaica inaonekana ni nchi ya heshima kwa sababu ya Bob Marley kuweka ile ramani kwenye dunia.
Oh yeah.
So naamini kama mimi pia naweza kuweka ramani yangu ya nchi yangu nayoipenda Tanzania kwenye dunia, na wale walio mijini, walio kokote walipo wanaweza wakaniangalia kupata direction kuachieve ile ndoto kama wanavyoangalia wengine kuachieve vitu fulani.
Well, umemsikia vizuri sana Damian Soul. Kwa hiyo ataendelea kufanya mziki huo huo na zaidi, kwa sababu lengo lake siku moja tuweze kupata Grammy pia kutoka kwa msanii wa hapa nchini Tanzania. Tunapata break fupi. Hii ni Chill na Sky. Mimi naitwa Frederick Bundala, mgeni wangu ni Damian Soul.